Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kutoa sadaka kusaidia ujenzi wa shule Djibouti. Wahazini na wakaguzi wakutana jijini Dodoma kuboresha utendaji. Katika habari za muziki na maburudisho, Zabron Singers waongeza nguvu kwa utume kupitia nyimbo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameongoza ibada maalumu ya uchangiaji wa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa shule huko nchini Djibouti. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ibada hii imefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada Kigamboni, ambapo idadi kubwa ya waumini imeonyesha utayari wa kuchangia sadaka hiyo.
Djibouti Mungu ameibariki sana, maana nchi ya Djibouti pamoja na Ukristo kuwa mdogo sana, na Watanzania hampaswi muwe wageni juu ya Djibouti, maana kuna wakati daktari aliyekuwa anawasaidia pale kwa shida ya macho alikuwa ni kijana wa mzee Manento hapa Morogoro, alikuwa Djibouti. Tuliombwa na division kwamba tumtoe akawa missionary wa kusaidia, maana walikuwa wanafunga kituo cha afya pale kama wasingempata huyo daktari. Tukasema basi aende, na sisi tunamhitaji lakini aende. Kwa hivyo Djibouti wakawa waungwana, Mungu akawasukuma, wanakubali huduma za kijamii, vituo vya afya kama nilivyotaja, lakini pia shule wanakubali, na wametoa ardhi tayari. Kazi yetu ni kujenga. Kwa nini kujenga? Hii shule haitakuwa shule kama shule zingine. Zile siku za kawaida za masomo watasoma watoto, lakini wakati wa masaa za jioni ambako wasomi na siku za Jumamosi na Jumapili kitakuwa kituo cha mvuto kwa ajili ya kueneza habari za neno la Mungu kwa hekima.
Mchungaji Amon Sikazwe ni mwenyekiti wa jimbo dogo la Seki, ameendelea kuwahimiza waumini wa kanisa hilo kuona umuhimu wa kutoa sadaka ili kukamilisha ujenzi wa shule hiyo.
Leo macho yetu yanaangazia huko, tuone namna ambavyo tunaweza kupeleka Injili na kumwinua Yesu katika ile nchi kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzetu walioko kule. Kwa hiyo ni tukio la pekee sana kwetu, kwa hivyo tulichukulie kwa uzito sana, kila mmoja kwa kadiri Bwana alivyombariki.
Tunawajibika kuweza kusikia kilio cha wenzetu, maana kwa njia ya elimu tunaelewa kabisa kwamba watapata elimu dunia, lakini pia watapata elimu ya kimbingu, kama jinsi ambavyo Kristo alivyokuwa akipendeza wanadamu, na vivyo hivyo na wao pia wataipendeza wanadamu, lakini mwisho wa siku wataweza kumpendeza Mungu.
Wakizungumza na Mbiu ya Kusini, baadhi ya waumini wa kanisa hili wameonyesha utayari wa kutoa sadaka hiyo ili kukamilisha ujenzi wa shule hiyo.
Kama sadaka hii itakwenda kule Djibouti, itafanya kazi kubwa kwa watu kumjua Yesu. Na katika shule zetu ambazo zimesababisha watu wengi kumjua Yesu, ni sehemu kubwa ya watu wale wa nchini Djibouti kuweza kumfahamu Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Sabato hii kuweza kuwafikia watu ambao huenda tusingeweza kufika kule Djibouti, lakini kupitia sadaka zetu tumeweza kuwafikia. Hivyo basi natoa wito kwa makanisa mengine na watu wengine waweze kufanya kile ambacho sisi tumeweza kukifanya.
Kupitia shule zetu za Kiadventista zikawe chachu ya kuwafundisha watoto neno la Mungu, wale ambao wanakuja ambao hawajamjua Mungu, na Tunaamini kabisa kwamba wale watoto wengi sana wanaongoka na wanaenda kuwaongoa wazazi wao.
Dorothy Octavian ni mmoja kati ya wanafunzi walionufaika na elimu iliyotolewa na shule zinazoendeshwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapa anatueleza namna alivyonufaika na elimu hiyo.
Katika shule hiyo nilipokuwa darasa la saba tulifundishwa vitu vingi, tulifundishwa kuhusu Mungu na pia si kuhusu Mungu tu, bali hata na ujasiriamali katika shule hiyo.
Nchi ya Djibouti ina idadi kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu, hivyo ujenzi wa shule hiyo utasaidia kupenyeza ujumbe wa neno la Mungu kupitia elimu. Kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada Kigamboni, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limefanya semina ya siku 3 kwa viongozi wa makanisa zenye lengo la kutoa mbinu mbalimbali za utume. Semina hizi zimeambatana na tukio maalumu la uzinduzi wa msukumo wa mlipuko wa uinjilisti kwa muhula huu wa kazi. Tupate taarifa zaidi.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania,
Eastern Central Tanzania Conference,
mpango mkakati wa kuongeza washiriki maradufu
Strategic plan to double the membership
2023-2025
2023-2025.
tayari umekwisha kuzinduliwa na mwenyekiti wetu.
It has been launched already.
Tuseme amina.
Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kazi ya Bwana inaendelea katika union hii ya Kusini. Leo tunahitimisha kituo cha tano cha uzinduzi wa mlipuko wa uinjilisti tangu tulipouzindua kwa union yetu hii Sabato ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023 pale Ukonga. Na mlipuko huu wa Ukonga ulizinduliwa na mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, na kutokea hapo tukaenda kule Ziwa Tanganyika, nako tukafanya uzinduzi mkubwa uliokuwa wa kishindo sana. Baada ya Ziwa Tanganyika tukaelekea kule Nyanda za Juu Kusini. Nyanda za Juu Kusini nako uzinduzi ulifanyika kule na mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, na hivyo uzinduzi ukawa umefana kabisa Nyanda za Juu Kusini. Baada ya kutoka Nyanda za Juu Kusini tukaenda kule CTF maeneo ya Iringa na maeneo yote ya makanisa ya Iringa. Kule nako tukafanya uzinduzi wa pekee wa mlipuko wa 2025. Na ni imani yangu ya kwamba watu wameitikia. Tunayo matumaini makubwa ya kwamba watu watajihusisha, watu watatoka kuwa watazamaji hadi kuwafanya wanafunzi. Na ni imani yangu ya kwamba watu watabarikiwa, watu watawekwa sawa, watu watatayarishwa. Yesu anarudi tena. Dalili za nyakati zinatuambia Yesu anarudi, na moja ya dalili ni mahubiri na kuhubiri habari njema ya ufalme itakayokwenda kwa ajili ya watu wote. Ninatoa wito kwa washiriki, natoa wito kwa wachungaji, natoa wito kwa wazee wa kanisa, natoa wito kwa wainjilisti walei, ninatoa wito kwa wainjilisti wa vitabu, ninatoa wito kwa wainjilisti waimbaji wa kwaya, ninatoa wito kwa watu mbalimbali kujitoa kikamilifu na kujihusisha, kwa sababu Yesu anarudi tena.
Mpango huu umezinduliwa, tunamshukuru Mungu na umepokelewa na tumekuwa na maombi na mwitikio. Lakini katika kuzindua mpango huu hatukuwa tu kwamba tunakuja kuzindua, ulianza na semina. Semina hizo zilianza tangu Jumatano. Semina hizo kwa zinafundisha watu namna ya kutunza washiriki, namna ya mbinu za kuongoa na namna ambavyo vikundi mbalimbali, kwaya ziwe za kiinjilisti, Waweze kuongoa roho kupitia uimbaji, na wale wainjilisti wa mtu mmoja mmoja unafanyikaje? Mahudhurio yalikuwa ni makubwa sana. Kila siku tulikuwa na wastani wa wahudhuriaji karibia 500. Tunamshukuru Mungu kwa mwitikio huo kupitia kwa wazee wa kanisa na wachungaji wetu wa mitaa, na tunaamini kwa neema ya Yesu mwitikio umekuwa ni mkubwa, na hivyo tunaamini lengo litafikiwa. Lakini kama conference tuna kipaumbele cha pili ambacho ni kuinua hali za kiroho za waumini. Hii ni kufanya kuwe na juhudi kubwa ya kufundisha mafundisho ya imani zetu, kuwaepusha na uasi unaokuja. Uko uasi mwingi, uasi wa kukataa Roho Mtakatifu, uasi ambao unasema kanisa limeanguka, uasi mwingi ambao unawapata wale watu ambao hawajifunzi neno la Mungu. Kwa hiyo msisitizo mkubwa ni kuinua watu kiroho kwa kuwarudisha kwa maombi ya kuwapa nguvu kusimama kinyume cha majaribu ya Ibilisi na kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo ni kurudi madhabahuni, watu wafundishwe makanisani, watu wafanye maombi, kuwe na vikundi vya maombi, madarasa ya watu 6 mpaka 8 yaimarishwe, kuwe na maombi katika nyumba za watu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kuwarudisha madhabahuni, lakini pia ni kuamsha roho ya utoaji na kusapoti kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mungu sana kwamba tukio hili lilikuwa muhimu sana kwa conference yetu kwa ajili ya kuleta uamsho. Na tukio hili limefanikiwa sana kwa sababu siku ya kwanza ya Jumatano tulikuwa na watu zaidi ya 500, lakini vile vile Ijumaa Alhamisi pia tulikuwa na watu zaidi ya 400. Tumeenda hivyo Ijumaa pia tulikuwa na watu zaidi ya 400 na leo tumekuwa na watu zaidi ya 2000. Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwamba tukio hili limefanikiwa. Na kwa sababu hiyo tarajio letu sasa ni kwamba watu hawa ambao wamefundishwa wakisisitiziwa hasa juu ya kujihusisha katika uinjilisti wa mtu mmoja mmoja, basi waende sasa kazini. Kila mmoja awe mwinjilisti mahali pake pa kazi. Kila mmoja awe mwinjilisti nyumbani pale anapoishi, watu wanaomzunguka waone kwamba huyu amekuwa mtu tofauti na anayejali na kujihusisha na mambo ya watu wengine, hasa kwa kuambia neno la Mungu, lakini vile vile kwa kushiriki nao mambo mbalimbali ya kijamii, akiwa mbaraka kwa jamii inayomzunguka. Tunategemea kupitia mafundisho yaliyotolewa, basi kutakuwa na matokeo makubwa sana ya kazi katika mianzo hii ya awamu hii nyingine ya utume mpaka 2025.
Namshukuru Mungu kwa sehemu ya semina hizi katika kanisa hili la Magomeni. Tumekuwa na siku tatu za kujifunza juu ya mbinu mbalimbali za kufanya uinjilisti. Tunawashukuru wachungaji wetu na tunashukuru pia viongozi wetu wa kanisa kwa semina hizi. Mimi binafsi namshukuru Mungu kwamba nitapeleka chote nilichojifunza katika kanisa langu ili tuwe sehemu ya conference yetu ya ECT kupeleka ujumbe wa Kristo kwa watu wote.
Tunatakiwa tu tusiwe watazamaji, lakini tunatakiwa tuweze kuwa wafuasi wa Yesu. Mtazamaji anaweza akatazama na akaacha hicho kitu kikapita na kisiweze kumsaidia, lakini tukiwa wafuasi tutajihusisha kwa ile kauli ambayo Bwana amesema, twende tukafanye wanafunzi wote, twende tukafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
Total member involvement. Hii itakuwa ni vizuri sana na nimetiwa moyo na nitaendelea kutumika. Na goli ni kwamba kila mshiriki alete mtu mmoja kwa Yesu kabla ya mwaka 25 kuisha. Kwa hiyo mimi kama mwinjilisti wa muda mrefu nitajitahidi na kuona kwamba natimiza lengo hilo, nipate watu wa kuwaleta ili tufanye wainjilisti washiriki wao mara mbili kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo natoa wito wote tuliosikia habari hizi na tunaohusika, natoa ushauri kwamba inabidi tuingie kazini na tuhakikishe tunaleta roho kwa Yesu.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Kati Mwa Tanzania, ambapo wakaguzi, wahazini na wahasibu wa majimbo madogo pamoja na taasisi za kanisa katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania wametakiwa kutumia mafunzo ya ukaguzi walioyapata kusaidia kanisa na taasisi zao kupata hati safi za ukaguzi na kupunguza makosa katika uandaaji wa taarifa za ukaguzi. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka Ngofira kwa taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mwazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania STU CPA Dennis Waira wakati wa mahojiano maalum na Hope Channel Tanzania mara baada ya kufunga mafunzo ya ukaguzi yaliyodumu kwa siku 3 jijini Dodoma, ambapo amewataka wahazini na wahasibu kuzingatia mafunzo hayo ili yawe na tija kwa kanisa na taasisi wanazoziongoza.
Wazingatie yale ambayo wamejifunza na kuendelea kuwa waaminifu kwa Mungu, watendaji kwa bidii kwa kazi ya Mungu, na wakiendelea kuleana na hasa viongozi wao, matreasurer, wasaidizi wa matreasurer, wahasibu wakuu, waendelee kuwalea hao vijana wanaoanza kazi sasa, ili wawakuze nao siku moja wawe viongozi. Na makusudi makuu pia nimeongea na wahasibu wasaidizi kwamba kwa sababu wao ndio wafundishaji wakati ambapo wanapokuwa ofisini, basi wawaandae vijana hao kuwa mahiri katika kazi ya uhasibu.
Mafunzo hayo yameratibiwa na Chuo Kikuu cha Arusha, ambapo mkurugenzi wa fedha wa chuo hicho CPA Yusufu Zege amesema kuwa mafunzo hayo yamekuja baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kugundua kuwa upatikanaji wa hati safi umepungua kutoka kwenye taasisi za kanisa ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Ni baada ya kufanya utafiti kwamba tukagundua kuna changamoto imetokea katika kanisa, si tu Tanzania, lakini pia kwa ujumla katika division yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa maana baada ya kupitia, sisi kama chuo tunaangalia, tunafanya utafiti kuangalia tatizo ni nini. Kwa hiyo tatizo tulivyoangalia kwenye swala la upataji wa hati safi umepungua tangu kipindi cha mwaka 2010, 15, tukaona taasisi zinazopata hati safi zikawa zimedorora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ikiwemo nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema kuna haja ya kuangalia chanzo ni nini kinachosababisha watu wasipate hati safi za hesabu, lakini pia kwenye masuala ya sera za kanisa. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hii mafunzo ili kuwapa uwezo hawa watu wanaohusika, hasa hizi ofisi mbili zinazohusika kuandaa vitabu vya ukaguzi.
Naye mkufunzi mkuu kutoka Conference Kuu ya Ulimwengu kitengo cha ukaguzi GCAS Judia Sibanda amesema kuwa anaamini mafunzo hayo yatawasaidia wahazini, wakaguzi pamoja na makatibu wakuu, kwani wameshiriki ipasavyo kwa namna ambavyo walikuwa shirikishi kwenye mafunzo hayo.
I'm sure they've learned something. From the interactions we were having, definitely I'm convinced that those who attended will go home being different, especially in terms of the knowledge, in terms of what they have learned during this training.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo ya ukaguzi wamesema kuwa mafunzo hayo yatawasaidia kwenye uandaaji wa taarifa za ukaguzi ili kuepuka makosa kadhaa ambayo hujitokeza kwenye taarifa zao na kuongeza ufanisi zaidi kwenye utendaji wao wa kazi.
Kulikuwa na namna ya kufanya auditing, nini tufanye katika auditing na kipi ambacho kinatakiwa kupitiwa, na tumefundishwa pia namna ya kutoa opinion, yani kutoa opinion ni kutoa kila ambacho umekiona kwenye ukaguzi, sasa unatoa hitimisho kwamba wana hati ipi.
Semina imeisha tukiwa tumejazwa ujuzi wa kutosha na tunaamini tutaendelea kufanya vizuri kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Maeneo yote yanayohusiana na ukaguzi tumeweza kukumbushwa mambo ya kufanya. Tumekuwa tukiyafanya na mengine tumeweza kuongezewa namna ya kuyafanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo maeneo yote tutakayo yagusa yatatufanya tuweze kuwa na hati iliyo safi. Tutaendelea kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha.
Mafunzo haya yamekuwa ya msaada sana kwa nafasi nilionayo kama mkaguzi.
Kwa sababu yamenipanua na kunifunua kwa upana zaidi, nini napaswa kufanya, ni vitu gani napaswa niangalie, lakini ili kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi zaidi, ni nini natakiwa nikifanye ili kazi ya Mungu iwe kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa mafunzo na kwa kila mtu aliyehudhuria katika eneo hili, kila mmoja kwa kada yake amejifunza kitu kikubwa ambacho kinaweza kumsaidia kwenda kuifanya kazi kwa ufanisi zaidi kuliko alivyokuwa anafanya hapo mwanzo. Kwa tunaamini kutoka hapa na kuendelea, kazi ya Mungu itafanyika kwa ufanisi zaidi.
Baraka Ngofira, Dodoma.
Naam, asante sana Baraka Ngofira kwa habari hizo kutoka huko jijini Dodoma. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo shule ya sekondari ya Kitungwa kwa kushirikiana na wazazi wamefanya ibada maalum ya shukurani yenye lengo la kumshukuru Mungu kwa ufaulu mzuri katika kidato cha 4. Tunaungana na Clever John aliyetuandalia taarifa zaidi.
Hivi leo tupo hapa katika shule ya sekondari ya Kitungwa na ni siku maalumu ambayo wazazi sio wote lakini wameitikia kwa wingi hapa, ambao walikuwa na wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2022, ambapo shule hii iliweza kupata wanafunzi waliofaulu kwa daraja la kwanza, yani division 1, zaidi ya 70 na zaidi ya 36 wakiwa wamepata daraja la pili. Kwanza wanapojipanga kuelekea kidato cha tano, wasije wakasahau yale ambayo yalifanyika hapa yakawezesha kufaulu. Wanafunzi wengine wanapokuwa wanatoka shule moja kwenda nyingine, wanaweza wakafikiri kwamba ule ufaulu basi unaweza tu kukaa darasani hufanyi lolote na ukafanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima waone kwamba kuna jitihada kubwa zaidi wanayotakiwa kuifanya. Kwanza mzazi anajua mwanafunzi huyu, mtoto wangu ana uwezo. Sasa na yeye akibweteka, akienda kule kidato cha 5 na 6, baadaye anapata division 4, mzazi anashangaa, unamkatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo ni ushauri wangu ni kwamba wafanye bidii, wajiandae kuwa na jitihada kubwa, ukizingatia kwamba kidato cha 5 na 6 ni muda mfupi sana unamaliza.
Kwa mara ya kwanza kupokea matokeo nilikuwa nyumbani. Ilikuwa ni Jumapili asubuhi. Nilikuwa nyumbani. Kwa kweli nilijisikia furaha kwa sababu sikutegemea, kweli Mungu ametenda. Sikutegemea kwa sababu kwanza darasa letu ni darasa ambalo lilikuwa na changamoto mbalimbali. Katika masomo mengine tulipita kwa ufaulu ambao kabisa unaona ni Mungu ametenda. Kwa wadogo zangu ambao wamebaki hapa shuleni, kitu ninachopenda kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa.
Yeah, alivyotoka nikapata division 1 nzuri sana. I say nilifurahi sana. Nilihisi kulia, mamangu naye akajihisi kulia. Yeah, walifurahi sana kwa sababu waliweka juhudi nyingi, waliweka maombi sana. Yeah, pia tulienda hadi kwa watumishi tukaomba kabla ya mtihani na Mungu amesaidia.
Asante sana Clever John kwa habari hiyo kutoka huko mkoani Morogoro. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo umoja wa wanafunzi wa Kiadventista wanaosoma vyuo vikuu yani TUCASA kutoka chuo kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya wamefanya juma la maombi ya uamsho katika chuo hicho wakiwa na lengo la kujiimarisha kiroho na kujihusisha katika kazi ya Injili. Mwanahabari wetu George Muta ametuandalia taarifa zaidi.
Akieleza jinsi mafundisho hayo yamekuwa na mguso wa pekee kwa wanafunzi wote, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mbeya mjini, Ali Musa, amesema kwa juma zima wamekuwa wakijikita katika fundisho la kufuata nyayo za Kristo.
Mungu ametupatia fursa ya pekee sana kuwa na wanatukasa walioko chuo hiki cha Mzumbe hapa Mbeya, ambapo Tumekuwa tukijifunza habari za ukuu wa Mungu zikijengwa katika maandiko matakatifu toka kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 21, ambapo ilituelekeza kufata nyayo halisi ambazo ni nyayo za Yesu Kristo. Na hapa pamoja na vijana na wageni waliohudhuria na wenyeji ambao ni wanatukasa, kila leo tulipokutana tulikumbushana kufata nyayo za Yesu kwa namna mbalimbali. Wengi wa wageni pamoja na wenyeji ambao walihudhuria wamekubali kufata nyayo za Yesu. Na leo tukiwa tunahitimisha, kati ya wageni waliohudhuria kwa sabato hii ya ujilani ya ugeni, ya sabato ya wageni ambao walifika, 10 kati yao wamejitoa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wako tayari kwa ubatizo. Na hii inathibitisha ya kwamba idara ya huduma za vijana kupitia chama cha TUCASA wamekubali kujihusisha, maana Yesu anakuja. Na hivyo niwatie moyo, tunapomsubiri mfalme wa amani anayekuja upesi, tuendelee kujihusisha kama wanachuo hawa ambao wamefanya sehemu kubwa.
Naye mwenyekiti wa TUCASA Chuo Kikuu cha Mzumbe Paul Musa amesema mwitikio wa kushiriki umekuwa ni mkubwa, wageni wamejifunza neno la Mungu na kati yao 10 walijitoa kwa ubatizo na kutoa wito kwa wanatukasa wote kuendelea kushiriki matukio hayo pindi yanaporejea.
Na tunamshukuru Mungu pia kwa sababu tulitarajia kwamba juma hili lingekuwa ni baraka hasa kwa wageni ambao tungeweza kualika, na kweli kusudi la Bwana limeweza kutimizwa kwa sababu wageni wengi wamehudhuria na wamebarikiwa. Na katika siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee, kwani wageni wengi wameweza kuhudhuria na miongoni mwa hao 10 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Na nipende tu kutoa wito kwa wanatukasa wote katika chuo hiki cha Mzumbe, tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumeendelea kushirikiana katika juma hili.
Miongoni mwa wageni waliohudhuria katika juma hilo la uamsho wamesema wamejifunza mambo mengi ya kiroho na kutoa shukrani kwa uongozi wa TUCASA kwa ukarimu waliouonesha.
Niweze kuwashukuru wanaTUCASA, ni watu ambao wameweza kuonyesha moyo wa ukarimu, wametupokea vizuri, tumekula vizuri, tumekunywa vizuri, tumeweza kupata huduma nzuri. Ningependa kuwashukuru. Moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kujifunza ni kuhusu mambo ya ubatizo, hususani ibada na upande wa ubatizo wa kutumia maji mengi, vile vile kuelewa siku halisi ambayo ni siku ya Sabato. Hiyo ni moja kati ya mafunzo ambayo nimeweza kuyapata.
Pia tumeweza kupata neno lingine ambayo imeweza kutukuza pia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa vijana wengine kuweza kuhudhuria, kwa sababu tukikutanika kama vijana katika hafla kama hizi tunaweza kujifunza vitu vingi ambavyo vinaweza kutusaidia.
Juma hilo la uamsho limefanyika katika Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Mbeya, likienda sambamba na Sabato ya wageni na ugawaji wa zawadi na vitabu kwa wageni wote waliohudhuria kwa ajili ya mafundisho zaidi. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Asante sana George Muta kwa habari hiyo. Na tukisalia hapo jijini Mbeya, katika hatua nyingine, wanafunzi wa chama cha TUCASA mkoani humo wametakiwa kuishi maisha yenye kusudio na kuachana na mienendo isiyofaa wawapo vyuoni. Tunaungana na Balozi Hamisi aliyetuandalia taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Innocent Protas katika ibada maalum iliyowakutanisha wanafunzi wa chama cha TUCASA kutoka vyuo mbalimbali mkoani hapa na kuwataka wanafunzi hao kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu na kuacha kuiga tabia na mienendo isiyofaa wawapo vyuoni.
Na kwa siku ya leo tulikuwa na ibada maalum ya wanaTUCASA katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Teku, ambapo tumepata somo zuri sana lililohamasisha vijana kuwa na malengo maishani mwao. Na wito mkubwa katika somo la leo ilikuwa ni kwamba vijana waishi maisha yenye makusudi ambayo ndiyo ambayo Mungu amemfanya waumbe. Wasiishi maisha ya hasara, maisha ya kupoteza muda, maisha ya kuzurura, maisha yasiyokuwa na maana. Badala yake wajitahidi kutafakari na kufanya kazi kwa bidii ili waishi maisha ambayo hata wakiondoka hapa duniani waache alama ambayo itakumbukwa hata katika vizazi vijavyo.
Shadrack Mandelas ni mwenyekiti wa TUCASA mkoa wa Mbeya, Amesema lengo la kufanya ibada hiyo ni kuhamasisha upatikanaji wa fedha zitakazosaidia kufanya mkutano wa Injili katika eneo la Chimala.
Katika tukio hili tulikuwa na dhumuni kuu la kuweza kutukutanisha kama wanaTUCASA kwa pamoja katika umoja, kuweza kufanya ibada ya pamoja. Lakini pamoja na hayo, wanaTUCASA katika kanda ya Mbeya tunalo lengo la kuweza kufanya mkutano wa Injili ama effort mnamo mwezi wa 3 mwaka huu 2023 katika maeneo yale ya Chimala. Kwa hiyo lengo mojawapo pia la kuweza kukutanika mahali hapa lilikuwa ni kuweza kufanya changizo na kuendelea kuhimizana kuweza kutoa michango ili kuweza kufanikisha tukio hilo. Tukio hilo litafanyika kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na hivyo katika ibada hii tumezidi kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kubarikiwa kwa masomo mbalimbali. Wakati wa asubuhi pia tulikuwa na somo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mr. Bright Daudi ambaye aliweza kutupatia somo linalosema kwamba kesho baada ya leo.
Licha ya kuwakutanisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali, ibada hiyo iliambatana na semina ya matumizi na mipango ya fedha iliyoendeshwa na ndugu Bright Daudi, ambaye amesema ni muhimu kuwa na mipango sahihi ya matumizi ya fedha za mikopo wanayoipata wawapo vyuoni.
Msisitizo mkubwa ulikuwa ni matumizi juu ya fedha, fedha ziwe za wazazi kwa ajili ya matumizi yetu ama fedha za serikali ambazo imetudhamini kwa ajili ya kusoma na matumizi yake, kwamba tusitumie tofauti, tusitumie kwa mlengo wa hasa tuliojia kufanya. Lakini mazingatio makubwa sana ni juu ya kesho yetu itakuwaje, nikishamaliza chuo nitaishije? Kwa hiyo nimetoa msisitizo mkubwa namna ya kuandika bajeti ya matumizi, ya mapato na matumizi. Kabla ya kuanza semester, andika matumizi yako. Unategemea kula nini, kufanya nini, kutumia kiasi gani, uone bajeti yako vizuri, usije ukatumia bajeti kufidi tamaa ya maisha yako. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Yohana, ni mwanafunzi katika chuo cha KES mwaka wa pili, pia ni mwanachama katika chama cha TUCASA. Huwa nafurahi siku kama hizi tunapokutana kwenye federation, tunakutana wanafunzi wa vyuo tofauti, MUST, KES, Yela na vyuo vingine tofauti mbalimbali. Hivi vinatufanya tuunganike kwa pamoja, tushiriki ibada kwa pamoja na kumshukuru Muumba wetu. Hivyo mimi binafsi huwa nafurahia sana tunapokutana katika matukio kama haya, maana yananikutanisha na rafiki zangu wengi sana ambao kwa muda mrefu pengine sijakutana nao, nakutana katika sehemu kama hii.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Hamis Mohamedi.
Asante sana George Muta pamoja na Balozi Hamisi kwa taarifa hizo kutoka mkoani Mbeya. Na taarifa hizo sasa zinatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Naam, asante sana Spora Mseri, karibu sana katika wasaa mzuri wa Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George na Kivulini ya leo inatoka katika ofisi za Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ambayo makao makuu yako hapa Mbweni jijini Dar es Salaam. Leo tupo na Christina Mbazi, huyu ni mmoja kati ya watumishi wa jimbo hili na leo tunakwenda kuzungumza naye kuhusu juma la kaya na familia. Tunafahamu katika makanisa mbalimbali juma hili limeweza kuendeshwa. Leo tutaanza kutafakari tu kwa ufupi tuone namna gani ambavyo tumeweza kujifunza namna ya kuzilea familia zetu. Karibu sana Christina.
Asante, nashukuru sana kuwa nanyi siku ya leo tukifanya kipindi cha Kivulini.
Asante. Tuzungumze kidogo kuhusu juma hili la kaya na familia. Tueleze kwa upande wako wewe ni kipi ambacho umeweza kujifunza katika siku hizi zote za kujifunza juma hili.
Napenda kusema kwamba masomo haya ya Kaya na Familia yamekuwa mbaraka sana kwetu sisi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia hata kwa wale ambao tunawaalika kuja kujifunza pamoja nasi. Kitu ambacho kikubwa nimekiona ni kwamba haya masomo yanafatana. Somo lililopita lilikuwa likigusia sana wazazi, namna ambavyo tunapaswa kuwalea watoto, kuwa karibu nao, kuwafundisha habari za Yesu kwa upendo, kuwaelekeza kuhusu ibada, kwa upendo na kwa furaha na kuwafanya pia wapende ibada, lakini pia kuwafanya watoto wetu waweze kumfurahia Mungu.
Sawa, sasa hivi tunapozungumza Christina, kumekuwa na wimbi kubwa la watoto ambao malezi tunaweza tukasema si kama yale ambayo tulikuwa tukilelewa zamani. Unafikiri changamoto au tatizo kubwa ni lipi hasa?
Ya changamoto ndipo sasa hapo inapoanza. Somo letu la wiki hii la Kaya na Familia linatueleza jinsi ambavyo watoto sasa wanaathirika kutokana na yale malezi ambayo ameyakosa nyumbani, ule ukaribu wa kuwa na wazazi, baba na mama au mlezi. Sasa tunaona madhara yanayokuja kwamba watoto wananyanyasika. Kwa mfano kuna madhara ya unyanyasaji wa watoto, wamekuwa wakipata hayo madhara kwa sababu ya mazingira wanayoishi.
Kipi ambacho natamani uzungumze na wazazi kuhusu watoto hasa katika upande wa malezi?
Napenda kuzungumza na wazazi kwamba turudi katika msingi wa ibada za familia. Ndani ya nyumba tunapaswa kuwa na maombi ya asubuhi na jioni kabla ya kulala. Tunapofanya hivyo, watoto watakuwa na msingi mzuri wa kumpenda hata Mungu. Na ibada hizi tuwashirikishe watoto. Kama ni wimbo, ashike kitabu cha nyimbo aimbe. Kama ni lesoni au ni mafungu ya Biblia, kila mtoto ashike Biblia yake, ashike kitabu chake cha lesoni, asome mwenyewe. Hii itaweza kuturejesha na kupunguza hata kukaribisha hilo wimbi katika familia zetu.
Asante Christina, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa kushiriki katika wakati mzuri wa Kivulini.
Ninashukuru sana kwa kushiriki katika kipindi hiki cha Kivulini.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa Christina Mbazi. Huyu ni mmoja kati ya watumishi katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, tukizungumza naye machache na tukitathmini somo hili la Juma la Kaya na Familia. Kwa yale machache ambayo ameyazungumza, bila shaka umeweza kubarikiwa. Hivyo nikusii na nikuombe wewe mtazamaji unatazama hivi sasa, tunapoelekea kuhitimisha, basi mabadiliko yawepo katika familia zetu. Mimi sina la ziada, asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutaisikia sauti ya mchungaji, ambapo tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Idara ya uwakili katika Union ya Kusini tunatazamia mibaraka tele katika juma hili, kuongeza idadi ya waaminifu wanaomrudishia Bwana zaka na sadaka, kuongeza idadi ya watu ambao wanamrudishia Bwana zaka na sadaka ya vitu. Na jambo jingine la muhimu katika idara ya uwakili katika juma hili, tunatazamia kwa neema ya Mungu watu watembelewe, wafikiwe nyumbani, waombewe, watiwe moyo. Masafa ya karibu yana mguso zaidi. Hata Yesu aliwatembelea watu. Kwa hiyo katika juma hili litakuwa juma la namna ya kipekee ili kuweza kuonyesha ya kwamba utume wetu unakwenda mbele kwa kasi kupitia habari ya huduma za uwakili zenye mafanikio, zenye tija kubwa. Washiriki wote ambao wanasikia habari hizi wafanye kile Mungu anachokitaka, kuweza kuleta vyote kwa ajili ya Bwana, na wahudhurie majuma haya kwa umakini bila kukosa, ili waweze kupata kile Mungu anachokihitaji katika maisha yao kwa kuandaliwa kwa umilele unaokuja.
Mungu na hasa Yesu Kristo anategemea, anakutegemea, ananitegemea nimtumikie kwa njia moja au nyingine, kwa mali zangu, kwa vile nilivyo navyo, au angalau kwa vipaji alivyonipatia. Maana hawa watakuwa wamepaza sauti na sauti zikatoka na watu wakasikia na watu wakaelewa kwamba wanamsifu Yesu aitwaye Kristo. Wewe unampa Yesu nini? Unampatia Yesu nini katika maisha yako? Narudia, lakini wewe unampatia Yesu kitu gani kwa wema aliyokufanyia, kwa uumbaji aliyokupatia, kwa ukombozi aliyokupatia? Hata ile siku ya kwanza nilipoanza kuhubiri hapa nikasema weka kumbukumbu, kitu ambacho unapokitazama unasema hii inanikumbusha safari ya maisha, yale Mungu aliyonitendea, yale Yesu aliyonifanyia. Hii kila nikitazama inanikumbusha hata sasa Bwana ametupigania.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji baada ya mapumziko mafupi na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Na sasa nikualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Neema bila tumaini. Tunapokuwa tumejaribu kila njia, tunajiachia na kuvuta pumzi katika neema. Tunakosa uzuri wake na furaha yake kwa sababu tunahifadhi kama msaada pekee uliopo, kama kilio cha mfamaji. Tunapambana kana kwamba hilo lengo lingetumiwa kwa uchache, kama neema ya Mungu, kama chumvi katika mboga au mkaa unaosababisha joto ndani ya nyumba. Lakini Yesu anataka furaha yetu iwe timilifu. Kuwapo tele ni ishara ya neema. Uhai ambao ungekuwa wa kwako sasa unaweza kuwa wa kwako bila kuchelewa, bila huzuni wala vichapo. Mungu anaokoa aliyekata tamaa, lakini siyo kwa sababu anataka tuzame majini. Furahia furaha yake kuanzia sasa na kuendelea hata milele, na udumu katika neema.
Naam, tunaamini mpenzi mtazamaji umebarikiwa na maneno hayo ya neema kutoka chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa mbalimbali vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista Duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha kujiunga kwenye chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako, na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Naam, asante sana Balozi Hamisi pamoja na Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno hayo ya neema, na ninaamini kabisa mpenzi mtazamaji umebarikiwa, na hivyo tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kutoa sadaka kusaidia ujenzi wa shule Jibuti. Wahazini na wakaguzi wakutana jijini Dodoma kuboresha utendaji. Katika habari za muziki na maburudisho, Zabron Singers waongeza nguvu kwa utume kupitia nyimbo.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Vijana wa Kiadventista wa chama cha watafuta njia wamewavuta watu 7,100 kujiunga na kanisa la Adventista huko nchini Australia. Naitwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
The best evangelism campaign in Australia.
Ni kampeni bora kuliko zote huko nchini Australia, na hivyo ndivyo viongozi wa kanisa nchini humo walivyoipa jina kampeni hiyo mara baada ya zaidi ya watu 700 kuamua kubatizwa. Chama cha Watafuta Njia ndicho chama pekee katika kanisa la Waadventista wa Sabato kinachotoa mafunzo yenye mvuto mkubwa kwa sababu ya matokeo chanya na ubadilishaji wa maisha kwa watu unaoonekana toka kizazi hata kizazi kutokana na muunganiko wenye kutia moyo katika programu zake. Zaidi ya watafuta njia 3,000 na viongozi wao kutoka katika kila pande ya nchi ya Australia walikaribishwa katika ufunguzi wa mkutano na mchungaji Jeff Parker, ambaye huyu ni mkurugenzi wa idara ya vijana huko nchini Australia, ambapo alifungua mkutano huo rasmi uliodumu kwa muda wa siku 5. Mkutano ulifanyika mashariki mwa Tumbarumba, umbali wa maili 9 nje ya mji wa South Wales, huku watafuta njia wakishiriki katika mkutano huo kwa uzuri kabisa katika shughuli za nje, mkutano wenye dhima isemayo waliothaminiwa, ukijikita kwa kisa cha Maria Magdalena kwenye Biblia na jinsi alivyotambua thamani yake kwa Yesu. Mimi ninaitwa Kimweri Kanana.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakutana na waimbaji wa kundi la Zabron. Hawa wamekuwa wakimtumikia Mungu kupitia uimbaji na hivyo kupeperusha bendera ya utume kupitia huduma hii. Na leo tunajiunga naye Rebecca Dennis ambaye ametuandalia mambo yanayowahusu, na hivyo karibu tusikie kwa upana zaidi.
Ukihesabu utachoka, kuna ya juzi, jana na leo, pia kesho Mungu kafanya. Huku kwetu hakunaga hofu, mashaka, wasiwasi, twajiamini, tupo na Mungu.
Kuna vitu vimechangia kuandika huo wimbo. Kwanza ilikuwa ni mafikirio ya namna watu ambavyo kuna watu wengi ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa namna tofauti awatendee mambo. Si tunapokuwa kwenye mchakato wa maisha kiuhalisia, kuna kila mtu anakuwa na mahitaji tofauti tofauti. Kuna wengine ni wagonjwa wanahitaji kuponywa, kuna wengine wana changamoto za kimaisha wanahitaji kuwa na nafuu ya maisha, kuna wengine wana matatizo labda tu ya matatizo fulani, labda mtu ana stress na nini, kuna namna ambavyo ameongea na Mungu kupitia maombi.
Mimi si yule wa zamani wa kulialia, Mungu kanitoa huko mimi namfurahia. Sasa nimehama kitengo cha kulialia, mehamia levo zingine za kufurahia.
Aliumba mchana usiku, lipi gumu la kumshinda Mungu? Huyu Mungu hufanya zaidi zaidi ya mtu na mahitaji.
Ametenda mengi kwangu.
Lengo ilikuwa ni kumfariji mtu ikiwa kuna namna fulani anamshirikisha Mungu amtendee jambo fulani. Choke kuona kama huenda Mungu anaweza asimfanyie jambo lolote, maana kuna ushuhuda wa watu ambao sasa mimi nikajibeba kama ni moja kati ya shuhuda kwamba Mungu amewahi kunifanyia kitu fulani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata kama kuna mtu mwingine aendelee kusubiri, Mungu atamfanyia jambo.
Ukihesabu utachoka, kuna ya juzi, jana na leo, pia kesho Mungu kafanya. Huku kwetu hakunaga hofu, mashaka, wasiwasi, twajiamini, tupo na Mungu.
Mimi si yule wa zamani wa kulialia, Mungu kanitoa huko mimi namfurahia. Sasa nimehama kitengo cha kulialia, mehamia levo zingine za kufurahia.
Aliumba mchana usiku, lipi gumu la kumshinda Mungu? Huyu Mungu hufanya zaidi zaidi ya mtu na mahitaji.
Ametenda mengi kwangu,
Hebu subiri na wewe, Mungu atafanya kitu.
usichoke ndugu yangu.
Subiri, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu.
Ametenda mengi kwangu,
Hebu subiri na wewe, Mungu atafanya kitu.
subiri, usichoke ndugu yangu.
Subiri, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu.
Subiri, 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 hey, subiri. Huku kwa Yesu tukipata shida mateso, tunasema na Yesu anatatua. Twashukuru na kuimba sifa zake, ni yeye astahili kuinuliwa.
Mungu katufanya tuimbe na kumtukuza, tuvae tung'ae, tuishi na kufurahia. Siwezi hesabu mangapi kanisimamia, mipaka nivuke na jina nikamtukuze.
Kwa tiketi ya jina la Yesu hakuna jambo gumu kutushinda. Sifa zake zipande, zipande. Asante Bwana umetuinua. Ametenda mengi kwangu,
Hebu subiri na wewe, Mungu atafanya kitu.
usichoke ndugu yangu.
Subiri, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu.
Ametenda mengi kwangu,
Hebu subiri na wewe, Mungu atafanya kitu.
subiri, usichoke ndugu yangu.
Subiri, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu.
Subiri.
Asante sana Rebecca Dennis kwa habari hizo za maburudisho, na hongereni sana Zabron Singers, ikiwa ni miaka mingi sasa mmekuwa mkihudumu katika huduma hii. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kutuletea taarifa hizi, tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hivyo basi tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi, mashairi yake ya mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo, katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Kutoka Yerusalemu jijini kwa Wayahudi, akiwa na zake ndugu, kijana huyu makini hakuacha yake hamu kutafuta ya adili, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kafika kule Babeli, mezani kukaandikwa chakula chenye fahari cha mfalme Nebukadneza. Hapo akawa makini kutumia kifaacho, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.
Mfalme kamchagua asome chuo kikuu, kajifunza hizo lugha, kaondoa umbumbumbu, maarifa kayapata, kachimba hayo mabuku. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kisha alipohitimu kasimama mbele zake, mfalme kamjaribu kwa maswali kedekede. Danieli akafaulu kwa alama za misonge. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katafsiri ile ndoto lomuumiza mfalme, kafumua lile fumbo long'ata kama nge, kachambua yale mambo ya hakika na milele. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Danieli mwana maombi aliomba kila mara, kweli kapiga magoti kamimina zake dua, na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Wakasimama waovu wabaya kama shetani, wakatafuta uovu kumpakazia Danieli. Hakupatikana ovu msafi kama theluji. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yakakimbia kwa mfalme kutunga ile amri, ni kali kama umeme kumnasa yule Danieli. Mfalme bila kujua kasaini ile amri. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia wapole kama kondoo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana kafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa